Zinaundwa tume za kwenda kuchunguza, alafu kuna kitengo cha maafa kiko chini ya ofisi ya waziri mkuu. Maana yake hakina kazi. Ajali ya ndege imetokea Bukoba, kitengo cha maafa chini ya ofisi ya waziri mkuu kilichofanya kikubwa ni jana kutafuta mahema, majeneza na kuandaa uwanja wa Kaitaba kwa ajili ya kuaga marehemu.
Chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, chama cha Chadema, kimesema kitengo cha maafa kilicho chini ya ofisi ya waziri mkuu nchini humo kimeshindwa kufanya kazi yake kwenye ajali ya ndege iliyotokea Bukoba, hivyo kitengo hicho kinapaswa kuvunjwa. Mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje kutoka chama hicho, ndugu John Mrema, amesema Chadema imependekeza iundwe mamlaka kamili itakayoshughulikia majanga ambayo itakuwa chini ya Wizara ya Ulinzi na si kwenye ofisi ya Waziri Mkuu kama ilivyo sasa.
Kutokana na kitengo hicho kushindwa, tunapendekeza iundwe mamlaka itakayoitwa kwa kifupi TEMA. Mamlaka kamili TEMA, Tanzania Emergency Management Agency. Na mamlaka hii iwe chini ya Wizara ya Ulinzi, isiwekwe ofisi ya Waziri Mkuu, isiwekwe TAMISEMI, iwekwe chini ya Wizara ya Ulinzi kwa sababu ni mamlaka kwa ajili ya emergency, udharura.
Chadema inaungana na raia wengine ambao wameonyesha kutoridhishwa na namna ambavyo zoezi la uokoaji lilivyoendeshwa kwenye ajali ya ndege iliyoanguka katika ziwa Victoria huko Bukoba mkoani Kagera, na kusema kwamba mamlaka husika ikiwemo ofisi ya Waziri Mkuu zinapaswa kuwajibika au kuwajibishwa.
Wahusika wote kuanzia jeshi la polisi, zimamoto, uwanja wa ndege wa Bukoba, mamlaka ya viwanja vya ndege, Red Cross, mamlaka ya anga, ofisi ya waziri mkuu kwa sababu kitengo cha maafa kiko chini yake, wawajibike. Na kama hawataki kuwajibika, basi wawajibishwe na mamlaka zao ili kuonyesha useriousness kwamba tuko tayari kukabiliana na majanga. Taifa hili lisiwe taifa la kila siku ni kutoa salamu za rambirambi, hata kama rambirambi hizo zimesababishwa na uzembe wa baadhi ya watu waliopewa mamlaka ya kufanya kazi hiyo.
Ajali ya ndege ya Precision Air ilitokea Novemba 6 mwaka huu na kusababisha vifo vya watu 19 huku 26 wakiokolewa. Ndege hiyo ilipata ajali baada ya kushindwa kutua katika uwanja wa ndege wa Bukoba mjini kutokana na hali mbaya ya hewa na kuanguka katika ziwa Victoria. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.